Ambacho wenzetu wana wizara ya furaha, Ministry of Happiness in UAE. Sasa sisi kwa sababu wizara hii ndio wizara ya furaha, tunategemea huko mbele kupitia eneo ambalo tulilonalo kule Bagamoyo, tuna karibu eka 100, pengine tunaweza tukaanza kidogo kidogo kujenga majengo ili tujenge chuo. Mr. Man, uje utusaidie kuja kutoa kozi za furaha, kufurahisha watu na. Yeah.
Honorable Minister is saying he would like to have also his own institute, to do with happiness, just like you're the Minister of Happiness. So we should also have something like that. Start if we have like 100 acres in Bagamoyo, we could start building on that and spread happiness through entertainment.
Ya, kwa hiyo wizara hii ni muhimu jamani sana, na ninyi ni watu muhimu, mko katika sehemu sahihi kabisa, na kwa kweli mmepata waziri kweli kweli. Mimi napenda sana sifa kuliko kitu chochote. Kwa hiyo napenda sifa tu. Kwa hiyo napenda sifa kuliko pesa.
Okay, Honorable Minister is saying that this industry is very precious and important, and all here are very important. And he's saying he's a minister who loves to be praised, and he's happy to be the minister of
Yeah, kwa hiyo napenda kuacha alama. Nikitoka hapa niache alama. Kwa hiyo naomba tufanye mapinduzi haya pamoja, tushirikiane pamoja. Pale ambapo mna jambo la kutushauri, basi msisite, mtambue kwamba wizara yenu ni hii, na nimesema kwamba wizara hii ni nyeti. Wanaofuatilia movies ambazo sisi tulikuwa tunaangalia zamani kabla hatujaingia kwenye siasa, wasanii wote mimi nilikuwa nawafuatilia sana. Kwa hiyo mimi nawajua wengi kabla sijaingia kwenye siasa, lakini ninyi mlikuwa mnijui. Kwa hiyo mnaweza kuona kama ninyi ni watu muhimu sana. Tukipiga hesabu ya Watanzania wanaofuatilia hizi filamu zetu, tamthilia zetu Tanzania, na tukaongeza na wasanii wa muziki, tuna watu takriban milioni zaidi ya 45 wanaotufuatilia sisi wasanii, 45 million, ambao ni zaidi ya robo tatu ya Watanzania.
The Honorable